Shalom, shalom wapendwa katika Bwana. Ni mara nyingine tena na wasalimu katika pendo la Bwana wetu Yesu Kristo. Neema ya Bwana iwe pamoja nanyi. Ni matumaini yangu uko salama popote ulipo, wewe ni mzima wa afya kabisa. Nasi pia ni wazima wa afya, na ikiwa kuna madhaifu nyumbani, Bwana na kusaidie, Bwana na kuponye, Bwana na kupe haja ya moyo wako. Ni mara nyingine tena tumepata neema na baraka za ajabu kuiona siku ya leo ambayo wengi walikuwa na mpango thabiti kufikia siku hii, na walikuwa wametazamia mengi na walitazamiwa sana katika familia, lakini sasa hivi wanaitwa hayati, wanaitwa marehemu, wanaitwa majina, wamegeuza majina. Lakini mimi na wewe mpendwa, Bwana ameona ni vema tena tuifikie siku ya leo. Jina la Bwana libarikiwe. Na sio siku tu, akaona mpaka majira na wakati kama na huu na saa kama na hii tuifike, na kaona tupate kusikia ushauri huu katika neno lake. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nifanye jambo fulani la mashauri. Nataka nishauri kulingana na wivu ya huduma, wivu ya huduma au wivu ya karama. Maana tunaona kwa wababa na wamama walezi wanayo wivu nyingi ya karama. Jina la Bwana libarikiwe. Na nitapenda kuongea na vijana wenzangu pamoja na wale ambao wanaitwa mababa na wamama wa imani. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Nataka tuongee, na kabla hatujaongea mengi, ngoja na tualike uwepo wa Bwana. Mtakatifu, mtakatifu ni wewe Yesu Kristo, uishaye mahali pa kuinuka. Tunakushukuru tena kwa uhai wa leo. Na imani Bwana umependezwa sisi kuwepo na umepanga haya yawe hivi. Yesu Kristo, tunahitaji Roho wako apate kunena nasi na mwenyewe upate kuwa nguzo imara katika neno hili. Itakuwa hivyo kupitia jina la Yesu Kristo nikiomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu na asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu yangu mpendwa, kuna kitu ambacho nataka nikishauri. Mimi kama mtoto wenu katika imani, mimi kama rafiki, ndugu, kijana wenu katika imani. Kuna jambo ambalo linasumbua sana katika wababa na wamama wa imani. Kabla hatujakwenda mbali sana, ngoja nisome andiko hili tangulizi ambalo huenda ndio andiko litasimamia hoja yetu hii ya mashauri. Bwana Yesu na asifiwe. Tasoma katika kitabu ni cha Luka Mtakatifu. Tasoma ile sura yake ya 6 na aya ya 40. Biblia yangu inasema hivi: mwanafunzi hawi mkuu kuliko mwalimu wake, lakini kila mtu ambaye amehitimu hulingana na mwalimu wake. Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Maandiko matakatifu yanatuelezea kwamba mwanafunzi hawezi kumpita wala hawezi akawa mkuu kuliko mwalimu, lakini anapohitimu, anapofikia lengo la masomo, anapomaliza masters, anapomaliza degree, anapomaliza diploma, ndipo anafikia, kuna uwezekano wa kufikia mwalimu wake, lakini hakuna uwezekano wa kumpita mwalimu wake. Jina la Bwana libarikiwe. Na haya mambo yako katika imani vivyo hivyo. Haya mambo yako katika huduma hivyo hivyo, yako kiroho hivyo hivyo. Mwanafunzi hawezi akampita mwalimu wake, mtoto hawezi akampita baba au mama yake wa kiroho. Lakini anapofikia lengo na tamati au anapofikia ule wito wa huduma na karama, huwa sawa sawa na mwalimu, huwa sawa sawa na baba au mama wa kiroho. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tukienda katika mambo tulio nayo katika makanisa na vyumba vya maombi, kuna jambo ambalo linapitikana, linaonyesha wazi, linaashirisha kwamba kuna kitu ambacho ni wivu ndani ya wale wanaolea huduma. Kwa sababu kama ni nabii kiongozi wa huduma, kama ni mtume kiongozi wa huduma, kama sijui ni mwinjilisti au niseme ni mchungaji kiongozi wa huduma, yani kiongozi wa mahali pale.
Unakuta kila kitu anakifanya yeye peke yake na wala hajakuza watoto wengine kulingana au hata yani kuonekana wanataka kumfikia katika kile kiwango cha nini, cha huduma. Jina la Bwana libarikiwe. Na hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo watu wana wivu ya wale watu ambao wanainuka, na ndio maana huduma za vijana zinazimwa. Jina la Bwana libarikiwe. Na ukiangalia katika vijana wanaoinuka, wale ambao wanasimamia injili ya ukweli, wanaogopa wakati mwingine kusema ukweli. Kwa sababu gani? Wanaonekana kwamba wale watu wachungaji au wale watu wa baraza la kanisa linaonyesha jinsi gani ambavyo wanaona huyu kijana ameinuka kwa kasi, huenda kuna hali fulani ya yeye kuja kuchukua sehemu. Sasa ni vibaya ukikutana na wachungaji waliosomea, mitume waliosomea au manabii waliosomea huduma ambao hawajaitwa. Jina la Bwana libarikiwe. Tukienda katika maandiko haya matakatifu, maandiko haya ya Wakorinto wa kwanza sura ile yake ya 12, nikianza aya ya 12, Biblia inasema, maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo hivyo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Kwa maana katika Roho mmoja sisi sote tulibatizwa kwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wagiriki, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, na sisi sote tumenyweshwa Roho mmoja. Kwa maana mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma katika maandiko haya matakatifu, Biblia inaonyesha jinsi gani ambavyo sisi sote ni viungo katika mwili mmoja ambao ni mwili wa Kristo, ili kujenga kanisa la Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa maana hii inaonyesha jinsi gani ilivyo thamani ya kila mtu katika kanisa. Kila mtu ana wito wake, kila mtu ana sehemu yake, lakini kuna watu ambao wanakaa wanaona wivu ya vijana, wanaona wivu jinsi mabinti wanavyoinuka katika huduma na jinsi wanavyokuja, wanakuja na silaha kwamba mabinti vijana hawaaminiki. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini wanakosa kusimamisha vijana na kuwaamini vijana, kuwalinda vijana, kuwaelimisha vijana katika kile ambacho kinaonyesha wazi kwamba huyu kijana hana kitu fulani cha Mungu. Maana kuna watu wanahubiri vizuri, lakini wameishia kuhubiri kwenye mitandao tu. Hawana neema au hawajapewa ruksa au nafasi ya kuhubiri katika mimbara kwenye makanisa zao. Kwa sababu gani? Huenda katika mahubiri yao kuna watu waliwachunguza wakaona wa watu, huyu kijana jinsi anavyokuja, huyu binti jinsi anavyokuja, hakiendelea na tukimtunza, watu watamuona yeye ndiye mama wa kanisa, watu watamuona yeye ndiye mchungaji wa kanisa, watamchukulia yeye ndiye mwinjilisti, watamchukulia yeye ndiye nabii wa kanisa. Na mimi niliye nabii, mimi niliye mama wa kanisa, mimi niliye mchungaji, nitaonekana kazi yangu si kitu. Kwa maana hii sitampa sehemu ya kufanya huduma katika kanisa. Alafu wanakuwa wanamlea, wanamwambia mtoto pole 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 pole. Wanashindwa kufanya kama Paulo alivyofanya kwa Timotheo. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma waraka wa Paulo kwa Timotheo, anamwambia mtu yeyote asiudharau ujana wako. Inaonyesha wazi jinsi gani Timotheo alikuwa bado ni kijana kama mimi, kama wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini alitengenezwa na Paulo. Jinsi Paulo alivyoona kwamba yule kijana na kitu amewekewa mikono na karama iko wazi, akamwambia jichochee, ujichochee kwa karama ile uliyoupewa kwa kuwekewa mikono na wazee. Jina la Bwana libarikiwe. Jinsi gani ambavyo kijana analelewa na kuhimizwa katika kanisa na kuwa mtu hodari na imara katika huduma. Lakini ni vibaya ndugu yangu ukikutana na mtu aliyosomea uchungaji. Maana aliyesomea uchungaji ni tofauti na aliyeitwa kuwa mchungaji. Jina la Bwana libarikiwe. Na hawa waliosomea makarama hawa ni watu ambao wanashindwa kuwafikisha wengine kuwa kama wao. Na ndio maana kuna hii tabia ambayo iko kwenye vyumba vya maombi. Jina la Bwana libarikiwe. Unakuta mama au baba anaanza chumba cha maombi, Bwana anampa mafunuo na maono, ufanye sehemu, utenge sehemu watu wao wanaombewa, kuwe na ibada na huduma ya maombezi, ya maombi na maombezi. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu anaanza hiyo huduma, watu wanajaa, wanajaa. Wanapokuja watu wenye kuombewa magonjwa, wanaokuja watu wa mashida mbalimbali, unakuta mtu anaye participate sana katika huduma hizo ni yule mama au baba wa chumba cha maombi. Mtu anayefanya huduma nyingi, huduma za mafunuo, huduma za hivi, huduma za hivi, unakuta ni yule mmoja. Lakini inapofika hatua ya watu wanakuja wahudumu wengine, kunaanza kuwa wengine, karama ya unabii ya maono inaanza kuja, karama ya uponyaji inaanza kuja kwa mtu mwingine, karama ya kuhubiri inakuja kwa mtu mwingine, karama ya hivi inakuja kwa mtu mwingine. Sasa yule mtu ambaye ni baba au kiongozi wa chumba cha maombi, vile vitu ambavyo alikuwa anavifanya vinapungua kasi ndani yake. Kama ni mambo ya kuponya, kuwaombea wagonjwa na kupata uponyaji, tayari kuna mtu mwingine wa huduma, mtoto wa huduma ambaye anafanya huduma hiyo ya kuombea waombaji wagonjwa, na wagonjwa wanapona. Sasa anachokifikia inaingia wivu ndani yake. Anasema kwamba huyu mtoto anakuja kunyang'anya karama yangu, huyu mtoto anakuja, yeye ndo anakuwa na mafunuo, huyu ndo anaombea wagonjwa, huyu ndo anafanya hivi, kuhubiri ameshakuwa huyu. Anashindwa kuelewa mwanafunzi anapohitimu huwa kama mwalimu wake. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa anachokifanya, anaanza kudidimiza karama ya huduma zawa wengine wako chini, na ni vitu vinapitikana sana katika vyumba vya maombi. Ndio maana unakuta chumba cha maombi anayefanya huduma nyingi pale ni yule msimamizi wa chumba cha maombi, lakini wengine wakipewa huduma inakuwa ni kuombea sadaka au mahuduma kama uimbaji au mahubiri, lakini mafunuo anadidimiza wenye karama za mafunuo. Anashindwa kutambua kwamba Mungu alimpa vile vitu kwa sababu kuwafundisha wale wenye karama zao, na wanapofikia kuhitimu, basi Mungu anawapa kazi zao, na yeye anabaki na kazi ya uongozi. Anashindwa kutambua kwamba Mungu alikuwa amempa ile kazi ya uongozi, kazi ya usimamizi, na wale ambao wamekuja kuungana naye, kuna watu ambao wana karama zao. Uponyaji una mtu mwenye karama yake, na yeye bado alikuwa kama mwalimu kuwafunza wa watu, kuwainua wafikie karama, na walipofikia kwenye malengo basi wamehitimu, wanaanza huduma na kazi ya Mungu kama jinsi Mungu alivyowaita. Na mtu ambaye anafanya hivi ni yule mtu ambaye anatamani wengine kufikia viwango vya kiroho. Lakini hivi vitu havipo hata kwenye makanisa ya mitume na manabii. Unakuta nabii wa mwaka huyu ni yule yule, nabii wa mwaka huyu ni yule yule, mkuhani wa mwaka huyu, yani huduma zote anazifanya ni yule yule. Hakuna, yeye ndiye msimamizi, kiongozi yeye, idara zote ni yeye, yani kila kitu pale barazani ni yeye. Na Biblia inatuambia kama jinsi ilivyo mwili una viungo vingi vingi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa maana hii inaonyesha jinsi gani, jinsi Bwana alivyogawa karama katika watu. Sio kila kitu ni wewe peke yako, sio kila kitu ni wewe mchungaji, sio mamlaka yote unapewa wewe mwinjilisti, sio mamlaka yote yuko kwako nabii. Unadidimiza karama za wengine kwa sababu ya wivu ulionao, na hiyo ni kitu ambacho wanapigwa sana ni vijana. Vijana, binti, unapigwa sana kwa sababu ya jinsi gani? Na unajua wanavyokaa na kusema vijana waaminiki. Vijana unaweza ukampa mimbara akafanya hivi, baadaye anakwenda anatongoza ovyo, baadaye anabebeshana mamimba ovyo, baadaye anafanya mambo ya ovyo. Lakini nachotaka kukuambia kijana mwenzangu, jitulize. Nisikubali mtu yoyote audharau ujana wangu. Niwe kielelezo, tuwe vielelezo kwa wale wanaoamini, ili watapotusingizia mabaya, wayaonapo matendo yetu mema waone aibu, waone aibu, wasipate kitu chochote. Kwa maana hii tuzidi kufanya huduma, kama ni kwenye mitandao tuzidi. Na hii inatupa changamoto. Vijana wengi wanashindwa kukemea dhambi hadharani kwa sababu ya wachungaji, kwa sababu ya wainjilisti, kwa sababu ya idara community, kwa sababu ya ile kamati staff ya kanisa, staff ya maombi, jinsi gani wanavyoona vinavyoendelea. Na yule mama au mwongozi wa ibada pale, ule ambaye anaangalia ibada pale, jinsi ameona vijana wanainuka, anakuwa na wivu, anakuwa anadidimiza vijana, anakuwa anaweka masheria makali makali ili kuangusha ile, kuwaweka vijana wawe na hofu.
Ili wasiweze kumtumikia Mungu kwa bidii, wawe na hofu. Unakuta mtu anawekewa sheria, na hizi sheria za dini ambazo zinakuja, sheria za makanisa, ili tu waumini wawe vibaraka vya wachungaji, ili waumini wawe wanaogopa wachungaji, ili waumini wawatumikie wachungaji, manabii, makuhani, wainjilisti, ili waumini wawe wanatumikia wao. Waumini wanashindwa kumtumikia Mungu, wanaogopa, oh, mimi nina dini yangu, nina kanisa langu, kanisa letu lina sheria ya hivi hii. Sio hivyo. Pambana kijana, tumia karama na wito ulioitwa. Jina la Bwana libarikiwe. Mchungaji mwema ni yule anaoangalia mwendo wa kondoo, anaangalia mwendo wa kanisa, anaangalia, anasema huyu ninavyoona anavyoelekea, huyu ana wito kama wa uchungaji, huyu ni kama mwinjilisti, huyu kama nabii. Maana mara nyingi ndoto zake na maono na maonyo anayonipa nikipuuzia waga ninapata hasara. Nikienda kama alivyosema nafanikiwa. Huyu naona kama ana unabii, huyu namuona hivi. Sasa anaanza kuwakuza, anaanza kuwalea, anaanza kuwalea kwa sababu anajua hawa ndio viongozi wa kesho, ndio kanisa la kesho. Yeye atazee, atabaki kuwa mzee wa kanisa, na yule aliyemlea kuwa mchungaji anakuwa mchungaji, anazidi kupeleka kondoo. Kumbuka na kuambia wewe mchungaji, umezaa na watoto wako wanazaa pia. Usipotunza watoto wa kanisa, watoto wako watakwenda jehanamu, vijana wengine watakwenda jehanamu. Maana utakapozea, utapokuwa macho yako hayaoni kama ya Eli, utapokuwa umezea, umepitiwa na ugonjwa wa uzee, umekufa, kanisa litabaki limekufa kwa sababu haukuwalea vijana, kwa sababu haukuwatunza vijana. Jina la Bwana libarikiwe. Changamoto ni kwa wale wanaosomea huduma. Ukisoma katika kitabu hiki cha Wakorintho wa kwanza sura hii ya 12, nasoma na aya hii naanza ya 28. Biblia yangu inasema hivi: na Mungu amewaweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya magonjwa, aina za usaidizi, maongozi na aina za lugha. Je, wote ni mitume? Je, wote ni manabii? Wote ni walimu? Wote wanatenda miujiza? Wote wana karama za kuponya magonjwa? Wote wananena kwa lugha? Wote wafasiri? Jitahidi sana kupata karama zilizokuu, na nitawaonyesheni njia iliyo bora zaidi. Bwana Yesu na asifiwe. Unasikia Biblia inasema Yesu aliwaita wengine katika kanisa, kama jinsi Mungu alivyotuita katika kanisa, wengine mitume, wengine manabii, wengine hivi, wengine karama hivi. Anauliza, je, wote ni mitume? Wote ni manabii? Wote wana hizo karama? Kwa nini katika kanisa, katika maombi, kila kitu ni wewe? Ikiwa kila kitu tunakuona ni wewe, unatuambia nini? Unaashirisha nini? Maana maandiko yamekutupa mbali. Ni wivu tu, unashindwa kuwainua wengine wale walioitwa sehemu zao. Na hiyo inaonyesha jinsi gani vijana wanazidi kudidimia. Karama za vijana zinaishia mtandaoni. Karama za vijana zinaishia kwenye YouTube, zinaishia kwenye Snapchat, TikTok. Karama za vijana zinaishia kwenye sijui Facebook, zinashindwa kufanya kazi kwenye makanisa kwa sababu ya sheria za kanisa, kwa sababu viongozi wanajiona yeye ndiye mtume, yeye ndiye nabii, yeye ndiye mchungaji, yeye ndiye kuhani, yeye ndiye ana miujiza. Ukiangalia hata ikifika kipindi watu wanaita wagonjwa, wanaitwa kwenye makanisa waombee, wanataka tu wachungaji wanaitana baraza pale, njoni wachungaji tuombee mgonjwa. Je, vyote ni vyenu ninyi? Katika waumini hakuna wengine walioitwa ambao wana karama ya kuponya magonjwa? Kwa sababu gani hamuwajui? Kwa sababu ninyi ni wachunga kondoo wasioangalia miendo au mienendo ya kondoo zenu. Huu ni ushauri. Ushauri katika wivu wa karama. Tukiwekeana wivu wa karama, hatujengi mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo wajengwa na upendo. Upendo, maana Yesu Kristo ni pendo. Ukishindwa kunifanya mimi kunipenda, au nikishindwa kukupenda na kukuinua, inaonyesha jinsi gani mimi sina upendo ndani yangu.
Ikiwa mimi ni baba wa mtoto wa kiroho, ikiwa wewe ni baba au mama wa mtoto fulani wa kiroho, usipomfanya mtoto kuhitimu na kuwa sawasawa na wewe, ina maana wewe ni zero. Ni zero. Ndio maana Paulo alimwachia Timotheo kanisa, kwa sababu alimuinua Timotheo. Timotheo alipohitimu akafanya kama Paulo, ijapokuwa hatuna nyaraka za Timotheo. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema kwamba mwanafunzi anapohitimu huwa sawa na mwalimu. Ninachokuambia ndugu mpendwa, sina hamu ya kuja kuwa kiongozi wa kanisa. Sina hamu ya kuja kuwa mwinjilisti wa kanisa. Sina hamu ya kuja kuwa nabii wa kanisa. Sina hamu ya kuja kuwa mwenye miujiza wa kanisa, au ya kuwa bishop, au ya kuwa nani. Hamu yangu ni kufikia ile lengo ya wito niliyoitwa. Biblia inasema amewaita wengine, lakini sasa hivi kuna karama za kusomea, na hawa wanaosomea ndio wanachanganya. Unakuta huyu amefundishwa hivi, huyu anafundishwa hivi, huyu anaandika doctrine yake, sheria zake zinakuwa tofauti na sheria za huyu. Kanisa linaitwa sijui nini nini, huyu naye nani na nani. Sasa wanakuwa na mchanganyiko, lakini wote wametoka kwenye kanisa moja, wakafika huku wakagawanyika, ili tawi likavunjika, ili likavunjika, hawaneni mamoja. Hawa wanakuwa wa Kefa, hawa wanakuwa Paulo, wengine wanakuwa wa Apolo. Wanashindwa kunena mamoja kwa sababu wamesomea karama. Hawajui wito wa Mungu. Tumeitwa katika kanisa moja, na hilo kanisa linaitwa kanisa takatifu la Mungu, linaitwa bibi harusi mkewe mwana kondoo. Hatuna makanisa, tunalo kanisa. Hayo ni madhehebu, lakini waliokoka katika madhehebu ndiyo kanisa, na hao lazima wameitwa. Kuna miongoni mwao manabii. Biblia haijasema amewaita wengine kuwa nabii au amemuita mwingine. Biblia ikusema amemuita mwingine, amewaita wengine, ina maana ni wengi. Mwaka kwa mwaka ni wewe. Hakuna anayeonekana hata kwa mbali kwamba huyu naye anafikia, anakwenda. Sasa yani wewe unaona wewe ndo utabaki mpaka Yesu atakapokuja. Yani wewe ndo umewekwa mpaka Yesu atakapokuja. Yani wewe katika watu wanaokusanyika hapo ni wewe tu mwenye mamlaka yote. Hiyo inaonyesha jinsi gani kanisa limekufa. Kanisa lisilokuwa na viungo, mwili usiokuwa na viungo ni kilema. Ikiwa sina mkono nitaitwa mlemavu. Ikiwa sina jicho nitaitwa mlemavu. Ikiwa sikio moja limekatika mimi ni mlemavu. Na ukiangalia katika makanisa mengi ni vilema. Kwa sababu gani? Kuna mtu mmoja ndiye anayefanya huduma zote, na Biblia inasema tumeitwa wengi katika huduma. Inaonyesha jinsi gani uwalee watoto wako wa huduma, wafanye na wao wahitimu katika huduma, wafanye wahitimu katika maombi. Usiweke karama, usiweke wivu wa karama. Wivu wa karama utakupeleka wapi? Hiki nilicho nacho mimi nimepewa ni neema. Kama ulicho nacho umepewa ni neema. Sikukifia msalabani, haujakifia msalabani, ni neema. Na karama zote ambazo tuko nazo zitaishia hapa. Kama ni unabii utaishia hapa, mahubiri yataishia hapa, hivyo vyote vitaishia hapa. Ni moja tutakwenda nalo mbinguni, upendo. Upendo kule ni kuimba na kusifu, ni kumwabudu Mungu, ni upendo. Kwa hiyo hivi vyote ambavyo unaona ya fulani, naona yeye ndiye anaombea wagonjwa wanapokea muujiza. Mbinguni hakuna mgonjwa kule. Mbinguni hakuna mgonjwa. Fulani anahubiri vizuri, mbinguni hakuna mtenda dhambi. Utamhubiri nani? Kwa hiyo haya mambo ni ya hapa ndugu yangu, yasikufanye ukakosa mbingu, kwa sababu kumwonea kijana katika huduma, kwenye maombi, amekuwa anainuka, unataka kumdidimiza. Na wengine kibaya kwenye maombi, vyumba vya maombi ni wachawi, wana ushirikina. Na katika ushirikina wao wakikuona kwamba unainuka inuka na kitu cha Mungu, wanakufinya haraka ili usije ukavumbua ushirikina wao. Bwana asije akakuonyesha mapema ukawatambua. Na ndio maana wanafanya jitihada hizo. Lakini wengi sana, wengi sana ni wivu, wivu wa karama. Tuache wivu, Tuache fitina, tupendane, tujenge mwili wa Kristo ambalo ndilo kanisa. Tujenge kanisa ya Kristo, kwa sababu wale ambao tunawazaa sisi walio watoto wenu, na wao wakute tumeimarika kama mlivyoimarishwa ninyi. Maana wewe haukuzaliwa na kuwa mchungaji. Kuna watu waliokulea wakakupatia, ukajifunza, wakaona kuna kitu ndani yako, wakakusogeza, wakakupa elimu, wakakupa mafunzo, wakakulea vema, ukahitimu. Sasa hivi ni mchungaji na unawalea watoto wengine, na wewe unaongoza watu wengine, na ufanya wengine pia wawaongoze watu wengine. Ndivyo tulivyoitwa. Jina la Bwana libarikiwe. Tuache wivu wa karama, na vijana nasi tuelimike, tuwe vielelezo kwa wale wanaoamini, tuwe vielelezo, tuwe vielelezo, ili tusiishie mitandaoni tu. Watakapokuwa wanatuchunguza mienendo yetu na mielekeo yetu, washindwe namna ya kupata ubaya. Watapotuzingizia vijana waaminiki, vijana wamekuwa walevi, vijana ni washarati, wakuchunguze katika mwenendo wako ndani ya kanisa, wakukute yote walioyasema, hakuna hata kimoja wanachokidaiwa cha kweli, na watashindwa, watakosa kitu gani cha kujitetea. Bwana Mungu nakubariki. Nina imani umeweza kuelewa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Ndugu yangu mpendwa, jitahidi kuwafanya wengine wahitimu. Ukiwa wewe ni mwalimu na watu hawahitimu kwako, haujui kufundisha. Ikiwa wewe ni mchungaji na hakuna anayeonekana ndani ya kanisa kwamba anaweza akawa mchungaji wa kesho, ina maana wewe si mchungaji, haujui kuongoza kundi, haujui namna gani ya kuimarisha na kuwakuza wengine. Ina maana wewe ni kama mtu aliyesomea, na kama si hivyo basi wewe una wivu kabisa, wivu umekujaa. Ikiwa wewe ni mama wa chumba cha maombi na uachi, yani huduma zote bado una miaka na miaka unazifanya peke yako, mafunuo ni wewe, mwombaji maarufu ni wewe, kila kitu ni wewe, kila kitu ni wewe, hakuna mwili, yani mwili wa Kristo haumo ndani ya maombi, kila kitu ni wewe. Inaonekana kwamba maombi ni kilema, na hiyo inaonyesha jinsi gani ulivyo na wivu wa karama. Wewe si kitu, wafanye wengine wahitimu. Mwalimu bora ni yule anayefundisha mwanafunzi ili afikie malengo. Na wewe ni baba mlezi. Mlezi bora hufundisha mtoto wake maadili mema, na utaka mtoto wake naye akuwe kwenye maadili mema. Lakini ona walezi tulionao wa kiroho, bado sisi tunakuwa tu ni watoto wachanga. Hata Paulo naye ambaye ni Sauli aliandika haya, alikuwa naye pia ni mdogo, akakwenda Yerusalemu. Ikafika kipindi wanaomba na kina Barnaba, wanaomba manabii wako pale, wanaomba wako pale na wakina Agabo wanaomba Mungu. Biblia inaonyesha jinsi gani Roho Bwana akasema, nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi niliyowaitia. Na ndio maana Paulo anasema nilikuwa kama mtoto, nikasema kama mtoto, nikala kama mtoto, sasa hivi niko mtu mzima. Anawaambia niliwalisha chakula cha watoto, mlipokuwa watoto niliwapa chakula cha watoto, nikawapa maziwa. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini sisi mpaka miaka nenda miaka rudi bado tunanyweshwa maziwa. Ni wivu tu. Vijana wengi tumejikita kwenye mitandao, wamejikita kwenye mitandao. Kwa sababu gani? Tumeona jinsi gani na wameona jinsi gani watu walivyo na wivu. Watu wanashindwa kukomaa huduma. Tunatamani kufikia malengo, tunatamani kukomaa, tunatamani kupanda huduma, lakini bado tunadidimizwa. Bwana Yesu na atuhurumie. Bwana Yesu na wahurumie. Yesu Kristo awe pamoja nasi. Ninatumaini ndugu yangu umepata kuelewa. Jilinde, jitunze sana katika wivu wa huduma. Tujenge mwili wa Kristo. Wote si mitume, wote si manabii, wote hatuneni kwa lugha, sote hatuna karama ya kutafsiri lugha, sote sio wainjilisti, sote sio wachungaji. Kila mtu ameitwa sehemu yake, na kama wewe umesomea karama, usiwasumbue wenye karama zao, maana kuna kitu ambacho kinakaa. Ukiona mchungaji anamesomea karama na akikuona kwa mbali unainuka unahubiri vizuri katika kanisa, anapiga hesabu, huyu anaweza akachukua mahali pangu kwa sababu yeye amesomea uchungaji. Lakini anapokuona wewe umeitwa kuwa mchungaji, kuna kuitwa na kuna kusomea. Biblia inasema amewaita wengine kuwa mitume, amewaita wengine kuwa manabii. Kwa hiyo kuna wito na usomaji. Biblia inaonyesha jinsi gani Yakobo, jinsi gani Yohana na Petro hawakusomea chochote kwenye Matendo ya Mitume sura ya 3 kwamba hawakusoma, lakini walipofanya miujiza Walitambua, walipoulizwa walitambulika kwamba hawa watu wamejiunga na Yesu Kristo. Na anapogundua yule mwenye kusomea karama, akigundua wewe umejiunga na Yesu na unafanya mambo yaliyo sahihi, na watu wanasema fulani huyo kijana tunaona na kitu cha Mungu, hiyo inakuwa kama umerogwa na unarogwa kwa mchungaji, kwa sababu anaposikia hiyo maneno inakuwa kama Daudi kwa Sauli. Walipoimba, Sauli aliua maelfu yake na Daudi aliua maelfu 10 yake. Sauli akaingiwa na wivu, ikawa wivu, akajua huyu Daudi ndiye aliyeitwa, aliyechaguliwa. Na ndivyo ilivyo mpaka leo. Kuna watu wana wivu, wakigundua wewe ndiye uliyechaguliwa, na wao wamesomea karama, wao wana huduma za kwenda shule, wana huduma za kwenda kuigiza, wanafundishwa kutabiri ni namna hii, kunena kwa lugha wanasema shaka rabobo shaka, wanafundishwa mambo kama nayo, na wakigundua wewe una kitu na watu wanasema huyu ana kitu cha Mungu, basi unakuwa kama Daudi kwa Sauli. Unaishi ukimbizini ndani ya kanisa, hautapewa huduma, hautafanya chochote, hautafanya yani. Ukiheshimiwa sana kijana, unapewa uangalizi wa kwaya. Hapo ndo umeheshimiwa zaidi na unapewa hapo, unasema bado tunamwangalia angalia, tunamtengeneza tengeneza, sio hata kutengenezwa. Umekuwa Daudi, unaishi kwa ukimbizi ndani ya kanisa. Karama iko ukimbizini, nashindwa kufanya kazi, unajisukuma, unasema natamani kuhubiri, natamani kufikia hivi. Mara tu unakuwa unatunga mahubiri yote, unapanga kichwani, unayatunga kwenye nyimbo, mara tu unaishia kwenye mitandao. Kwa sababu gani? Una kile kitu cha Mungu na kuna mtu anakusikia wivu. Wivu wa huduma umepanda ndani ya mtu, wivu wa wito unapanda ndani ya mtu, na kuambia acha wivu usife Gilboa, acha wivu usife kama Sauli Gilboa. Kuna wito na kuna kusomea. Wale walioitwa, tumeitwa ni kwa neema tu na ni kujenga mwili wa Kristo. Sijaitwa kuchukua sehemu yako. Mimi sikuitwa ili wewe uwe chini. Biblia imesema kwamba mimi niliye mtoto sikuitwa kwa sababu nikupite uliye mwalimu, bali nikishahitimu nitakuwa sawasawa na wewe. Usiwe na moyo wa Kisauli, usiwe na moyo wa wivu wa huduma. Haya ni mashauri tu, haya ni mashauri katika matengenezo haya. Ndugu yangu, nakuambia acha wivu, acha wivu. Na ndio maana kwenye mitandao huyu mtumishi anamsema huyu, huyu anamsema huyu, huyu anafanya hivi. Yani inakuwa ukizisoma zile hoja, yani ukisoma zile hoja wanazozisemea unakuta kwa nini amemsema huyu? Kuna hoja gani? Kuna kibaya kipi alichokifanya? Unakuta hakuna hata hoja, anajaza maandiko kama Mfarisayo, lakini maandiko hayatetei hoja. Unapoangalia huyu anayesemwa, wala ni kama tu ni wamemsingizia, hakuna chochote alichokisema, hakuna chochote alichokifanya. Inaonesha tu ni wivu wa karama. Acha wivu usife Gilboa, acha wivu usife Gilboa. Kijana tulia, uwe na mwenendo mwema, uwe mpya katika Kristo, tunzwa vema, kuwa mpya, achana na mambo ya dunia. Usipende dunia na mambo yake yote, na mengine Bwana atatuzidishia, kwa sababu tumeiacha dunia na tumempenda Bwana, tunatafuta ufalme wa mbingu na haki yake. Ndugu yangu mpendwa, nashukuru Mungu aliyetupa wema, aliyetupa fadhili ya mashauri haya. Mshauri mwenzio pia naye aache wivu wa karama, asifie Gilboa kama Sauli. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja na tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, tunakushukuru kwa neema yako, maana uliona vema leo tupate kibali hiki cha kusikia mashauri haya. Roho wako Mtakatifu azidi kushauri, Roho wako Mtakatifu azidi kunena nasi, achukue imara, achukue hii hatamu ya kutufundisha vema, kutushauri vema, ili tufikie ile neema ya wito, neema ya karama, neema ya huduma, tujenge mwili wako Kristo. Nina imani utakuwa pamoja nasi. Mbariki mtazamaji, mbariki msikilizaji, mponye magonjwa yule aliye mdhaifu wa mwili, msaidie yule aliye na mahitaji mbalimbali. Nina imani utaweza kufika nyumbani kwake na amani na salama itakuwa pamoja na yeye, pamoja utaweza kujibu mahitaji yake. Nikiomba na kuamini, pendo la Baba Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu viambatane nasi kuanzia sasa na hata milele. Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutazidi siku nyingine.
Amani ya Bwana iambatane pamoja nawe na Bwana Mungu akubariki milele. Amina.